Kuanzia mwaka 2015, wanawake kutoka jamii ya Samburu wamekuwa wakishiriki kikamilifu katika uhifadhi wa kifaru mweusi na wamefanikiwa kuongeza idadi ya vifaru weusi kutoka 10 mwaka 2015 hadi vifaru weusi 22 kufikia sasa. Eneo la uhifadhi la Sera, kaunti ya Samburu, limekuwa kitovu cha juhudi za uhifadhi huo, huku wanawake wakipata ajira na kipato kutokana na juhudi zao za uhifadhi na badala yake kupunguza kutegemea ufugaji pekee.
Wanawake wamejifunza umuhimu wa kuhifadhi kifaru mweusi na wanafanya kazi pamoja na jamii kuhakikisha ulinzi wa ardhi ya uhifadhi huo. Kuna kifaru aliyewahi kuwindwa tangu juhudi hizo za kwanza. Mabadiliko ya hali ya hewa ni tishio jipya katika eneo hilo na linaweza kusababisha migogoro kati ya binadamu na wanyamapori.
Venye tuna track rhino huwa tunaanzanga asubuhi, tunaamka 6, alafu tunaenda kwa water points. Tukifika kwa water points tunatafuta nyayo, tukipata nyayo tunavuta, lakini kuvuta unaenda kwa mwendo wa polepole ukisikiza, tukitumia nini, tunatumia nyayo zao, alafu na nini, tunatumia pia mchanga kuona venye wind direction venye inaenda. Tukizipata tunatumia, huwa tunaenda na kamera, binoculars na GPS na radio. Binocular tunaangalia, tuseme kama wako mahali iko raised, tuna view vizuri ndio tupate view smart.
Wanawake wa jamii ya Samburu wamezungumza juu ya mafanikio yao katika uhifadhi wa kifaru mweusi. Mhifadhi wa shirika la wanyamapori KWS katika eneo la Samburu, Daniel Kirui, amesema kuwa uwindaji haramu wa vifaru hao sio tena tishio kubwa katika eneo hilo kwa sababu jamii iko daima macho kuwalinda kifaru hao.
Saa hii changamoto ya ile uwindaji haramu tumeweza kuisimamisha. So ile changamoto tu kubwa ambaye tunazo kwa sasa ni mambo ya ubadilikaji wa tabia ya nchi ama climatic change, sababu mambo ya kiangazi haiwezi affect jamii peke yake ama binadamu peke yake, ina affect also wanyama wa pori, na hiyo ndio inaleta ile human wildlife conflict kidogo inakuja juu because wanyama wa pori na binadamu na pia mifugo wanang'ang'ania ile maji kidogo inabaki, so hapo kidogo inakuanga na changamoto.
Hata hivyo, wanawake hao wanadai kuwa mabadiliko ya hali ya hewa ndiyo tishio jipya wanaokubaliana nalo, kwani ukosefu wa malisho na maji mara nyingine husababisha wanyama hao tangatanga na kusababisha migogoro kati ya binadamu na wanyamapori.
Wakati huu jamii iliweza kuona umuhimu wake. Umuhimu wa kwanza, tuliona tukileta wanyama watoto wetu watapata ajira ya kazi. Pia tutaweza kuinua maisha yetu kama jamii, kwa sababu tutapata wazungu wale wataweza kuja huku na tunaweza kupata pesa.
Bridget Agola, Look Up TV.
Na mbali na hayo.